Salama. Barabarani kuna mambo mengi, lakini neema ya Mungu imetosha kwenu hata mko hapa. Hata mliotoka Urambo, Mungu awabariki, na Bwana amewatunza hata akawafikisha tena kwa wakati. Tunambariki Mungu kwa ajili yenu pia kwa kufika. Mliotoka Chalinze, karibuni na Mungu awabariki kwa kufika. Na wale wageni wetu ambao pia mmetutembelea kutoka hapa na pale kwa mwaliko mliopokea na mkawa waaminifu kwa Mungu mkahudhuria. Niseme Mungu awabariki sana na karibuni sana. Tupungiane mkono kwa neema yake Mungu aliyotujalia kuweza kuonana. Ninawakaribisha kwenye nyumba ya Mungu. Hii ni hema yake Mungu, mahali ambapo tunamwabudu yeye mahali hapa, na mahali hapa ni yeye tu. Ndio maana tukiimba wimbo huo tunauimba katika roho, kwa sababu tunamaanisha tukijua ni yeye tu na hakuna Mungu mwingine hapa. Yeye peke yake aliye Jehova ndio anayeabudiwa. Kwa hiyo siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambaye Bwana ametupa. Kama ni siku yetu ya kwanza ya semina yetu hii, tunaiita ni faraga. Ni faraga ambayo tunakaa tukijikusanya mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu kama tunasoma Biblia tutaona kwamba siku ambaye Yesu aliposulubiwa, yani alipoondoka mikononi wanafunzi wake, machoni wanafunzi wake, wanafunzi walienda wakakaa faraga. Ndio hii sisi tunakaa. Kwa hiyo hii semina maana yake ni faraga ya sisi kukaa mbele zake Bwana. Wale walikaa wakitafakari yaliyotokea, na katika kutafakari ndipo ilipofika siku ya tatu wakakumbuka yale ambayo aliwaambia alipokuwa anasema nao kwa mafumbo. Ndipo wenye kwenda kaburini walienda na wakakutana na kile alichosema. Kwa hiyo sisi tuko faraga mbele zake Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye siku hii ya leo hatuifanyi kama kumbukizi, tunasema sio kukumbukizi, kukumbuka, bali sisi tuko tunaitendea kazi katika uhalisia wake ya kile ambacho kilichofanyika. Sisi kama wanafunzi wake, sisi kama watoto wake, sisi kama watumishi wake, tuna cha kutafakari kwa ajili yake yeye, kabla haijafika ile siku ya kurukaruka ya ufufuo ambaye Kristo Yesu alifufuka, ambaye siku hiyo ndio siku ambayo nitarukaruka na kushangilia kwa sababu maisha yangu yamebadilishwa siku hiyo. Uzima umeonekana katika udhihirisho wa uhalisia katika ulimwengu wa damu na nyama. Na kwa sababu hiyo, hiyo siku sasa ndio itakuwa siku ya kufurahi. Lakini sasa tuko kwenye kutafakari. Tunatafakari nini sisi? Sisi tunatafakari maisha yetu. Wale waliokuwa wanafunzi walipokuwa na Yesu waliyatafakari maneno na mafundisho na yale ambaye Yesu alisema na wao, walibaki wakiyatafakari, na katika kuyatafakari ndipo ilipofika siku ya Jumapili, kina Magdalena wakaenda, Maria Magdalena wakaenda makaburini. Wakasema kuna siku alisema ya kwamba siku ya tatu kuna kitu kitafanyika, hekalu litabomolewa, lakini siku ya tatu litajengwa upya. Wakaenda makaburini na wakalikuta hekalu limejengwa kwa upya, kwa sababu upya ambao ulioonekana ni ule utukufu ambao Kristo Yesu alifufuka nao, utukufu ambao hata Magdalena alipomkimbilia akisema Rabi, akamwambia usiniguse, usiniguse, kwa sababu utukufu niliofufuka nao ni mwingine, sio ule wa nyuma. Na hiyo ndio siku ya Jumapili ambayo ni siku ya tatu. Baada ya kutafakari kwetu, mtu akiondoka mahali hapa na aondoke akisema usiniguse, usinishike, usinisogeleshe tena, maana mimi sio yule wa nyuma, kwa sababu nilikuwa na muda wa kutafakari, na nimetafakari, nimejitambua, nimetafakari, nimejifahamu. Kwa hiyo kaa mbali na mimi, usinisogelee. Mariamu yule ambaye alipaka mafuta kwenye miguu yake, lakini sasa anaambiwa asikusogelee.
Shetani ni yule ambaye ulikula naye jana, ulizungumza naye jana, alitembea kwenye mawazo yako jana, ukusema na kinywa, lakini alitembea kwenye mawazo yako, ukawaza vibaya juu ya mtu mwingine, ukatafakari vibaya juu ya jambo fulani, ukamuona mtu mwingine ukamtazama na sura mbaya. Alikugusa wakati huo. Mariamu alikaa miguuni pa Yesu, hata na wengine wakamuonea wivu, wanafunzi wengine wakamuonea wivu. Wewe shetani amekugusa wapi katika maisha yako? Hata wengine wakaona kwamba una neema, lakini kumbe sio neema itokayo kwa Mungu. Lakini inapofika siku ya tatu baada ya tafakari ya leo na kesho, siku ya tatu wacha iwe ni siku ya kuumbwa kwa upya, iwe ni siku ambayo maisha yangu shetani atakaponitazama asiweze kunisogelea, kwa sababu ya ule mng'ao wa utukufu ule ambaye Kristo alifufuka nao utakaonifufua mimi. Ndio maana nikasema hatuifanyi siku hizi kama kumbukizi ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, alikufa akafufuka. Yes, mimi mbona sijafufuka, sijakufa nikafufuka? Sababu kitendo cha yeye kufa mpaka aje akafufuke, kuna vitu vilitakiwa vife ndani yangu kwa sababu ya kifo kile. Na kama vitu hivyo havijakufa, basi sasa tumia siku hizi ili viweze kufa. Alafu tumia siku ya Jumapili utukufu ukafufuliwe ndani yako. Amen. Haleluya. Karamaseke ya mashana. Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wetu anatupenda. Ni kwa neema yake, kama nilivyokwisha kusema, ametujalia sisi watoto wake kukaa nyumbani kwake kwa uaminifu ambaye yeye siku zote uaminifu wake ni ngao na kigao cha maisha yetu. Na kwa sababu hizo, siku ya leo itakuwa ni ya kutafakari. Kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niseme ya kwamba baada ya kutoa tu neno la utangulizi na kuwakaribisha kwenye nyumba ya Bwana, tuna somo ambalo limebeba fundisho ambalo ndio fundisho kuu la kwenye semina hii, ni mamlaka ndani ya tamko. Mamlaka ndani ya tamko. Mamlaka ndani ya tamko. Kama tulivyokwisha kusema, nitaweka tu utangulizi katika kipindi cha kwanza, ili ndipo sasa tuje tuingie ndani kwenye yale ambayo Bwana atatupatia katika nafasi yangu ya kusema. Kama vile tulivyotangulia kusema kwamba tunakaa ama tunatakiwa kukaa kwenye tafakari katika hizi siku tatu. Tafakari ambayo tutakuwa nayo, tunataka tuangalie hiyo nguvu ama mamlaka iliyoko ndani ya tamko. Na tamko hili ni tamko gani? Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 19, neno hili ni neno linatambulika sana. Mstari ule wa utaanzia wa 28. Biblia inasema, baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, hali akijua kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema kiu. Kuna kitu Yesu alikitambua. Kutambua kwake ni ile connection iliyokuwepo kati yake yeye na baba yake wa mbinguni alipokuwa hapa wakati anatenda kazi. Tunafahamu kwamba Yesu alizaliwa, katika kuja kwake duniani alizaliwa kama mtu, na katika kuzaliwa kule aliishi kama mwanadamu, lakini akiwa ndani yake amebeba kusudi la Mungu. Nataka niliseme hili ili nisije huko mbele nikasema sana mwisho nikanipita. Yesu alizaliwa akaishi kama mwanadamu, na alikuwa mwanadamu 100%. Nikisema mwanadamu 100% ni katika tabaka la kiwanadamu, kwa sababu alivaa mwili, alizaliwa kama mtu, akawa na roho, akawa na moyo, akawa na nafsi hai iliyobeba nia, hisia na kila kitu ambacho mwanadamu anastahili kuwa nacho alikuwa nacho.
Maana nasema alikuwa mwanadamu kwa 100%, hakuwa robot, alikuwa ni mwanadamu. Katika wanadamu ule aliletwa duniani akazaliwa, yani kwa njia ya kuzaliwa. Hichi kitu kinatufundisha sisi wanadamu tunaoishi, kama jinsi Yesu alivyozaliwa na sisi tunazaliwa ama tumezaliwa na watoto wanazaliwa. Lakini Yesu alikuwa anaishi kabla ya kuzaliwa kwake. Na kwa sababu alikuwa anaishi kabla ya kuzaliwa kwake, na sisi tulikuwa tunaishi kabla ya kuzaliwa kwetu. Kwa hiyo kitendo cha sisi kuletwa duniani ni tumeletwa hapa duniani, tumevalishwa mwili. Mwili ambao ndio wa kustahili kuishi katika dunia hii iliyoandaliwa kwa ajili yetu, kwa sababu roho haiwezi kuishi kwenye dunia hii, sio mahali pake. Roho sehemu yake ni mbinguni. Kwa hiyo katika uumbaji wake Mungu, kama viumbe hai tulikuwa tunaishi kama jinsi Yesu alivyokuwa anaishi, lakini tukavalishwa mwili ili kuishi hapa duniani hapa. Na Yesu akavalishwa mwili kwa kuzaliwa na mwanamke kama jinsi kila mwanadamu alizaliwa na mwanamke ili aweze kuishi hapa duniani. Lakini sasa tunakuja, alizaliwa ili aishi kwa kufanya nini? Ndio sasa na sisi tulizaliwa ili tuishi kwa kufanya nini? Tuko duniani kwa sababu wanadamu tumechotwa na kila kitu kinachoendelea hapa duniani kinachoonekana kwamba ni sahihi, lakini kumbe hakina usahihi, kwa sababu wakati wa uharibifu, hata hichi kinachoonekana leo kuwa ni sahihi, wakati uharibifu huo ukifanyika, hata usahihi huo ukaja ukaondoka ama ukaharibika. Salome, namuomba yule kaka yule aliyekaa yule juzi tulikuwa tunaomba naye hapa, aje akakae hapa. Akae hapa. Katika ule usahihi ambao unaoonekana kibinadamu kwa macho ya kibinadamu, ya kwamba kila kitu mwanadamu anachokitazama hapa duniani anakiona kwamba ni sahihi. Sasa ukweli tunafahamu, ama kama wengine hatufahamu, lakini ukweli tunafahamu kwamba kila kitu kinachoonekana tunachoendeshwa nacho sisi wanadamu kwa 99% hakiko sahihi. Kwa sababu gani? Chochote ambacho hakijabeba kusudio la Mungu la mwanadamu kuwepo hakitoki kwa Mungu. Na hii ni kitu ambacho mwanadamu kama mwanadamu aliyeumbwa hajafahamu hiki, kwa sababu baada ya kuzaliwa kwake aliyoyakuta, kuna mfano huwa wacha leo niutoe, na utoa sana darasani, wacha leo niutoe kwa faida ya hiki ambacho tunachojifunza. Kila mwanadamu ambaye aliyezaliwa amejikuta yuko kwenye mwili, na kwenye mwili huu anaoishi hatambui kama kuna kitu chengine zaidi ya mwili huu. Sasa kwa sababu anauona mwili sasa, tangu anawekwa, anazaliwa kuletwa duniani, mpaka macho yake yanafunguka, mpaka anapata ufahamu, mpaka anajitambua, yeye ameona mwili na ameyaona ya mwilini. Kwa hiyo yale ambayo amekuwa anakutana nayo na kuyaona, hayo ndiyo ambayo yeye ameyaona kwamba ndiyo uhalisia wa maisha yetu. Lakini niko hapa kusema na wewe leo kwamba hayo ambayo tulifungua macho tukayaona na leo tunasema ya kwamba ndiyo uhalisia wa maisha yetu, niko hapa kusema na wewe kwamba hiyo sio uhalisia wa maisha yetu, kwa sababu hayo 90% na tena 9 tena 0.99 ni yale ambayo yalifanyika baada ya anguko la Hawa na Adamu. Na kwa sababu yalipofanyika yale, mwanadamu akarudi kuwa nyama, kuishi katika nyama. Kwa nini? Kwa sababu ule uutu wake ambaye ndio mtu wa rohoni, ambaye ndio uungu wa mwanadamu, ndio ule ambaye ninayesema alikuwa anaishi, ambaye nimeanza kusema habari za Yesu, akatengana na Mungu. Kwa sababu alipotengana naye, mwanadamu akabaki kuwa mnyama kama mbuzi na ng'ombe walivyo. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba Mbuzi na ng'ombe hawana roho, wana nafsi na mwili. Nafsi ukimpiga anasikia uchungu, utamsikia analia kwa sababu kuna kitu amekisikia, ile ni nafsi. Na mwili kwa sababu anaweza kufanya yale yanayomhusu kuhusu mwili kufanyika, atakula, atatembea, atakimbia, atafanya yale, ni mambo ya mwilini. Lakini ili ajue kwamba sasa nakimbia, akili inafanya kazi na akili inakaa kwenye nafsi, akili haiko rohoni. Kwa hiyo mwanadamu huyu akaanza kuishi kama mnyama, kama ng'ombe, kama mbuzi, kwa sababu alianza kuishi kwa vitu viwili tu, nafsi na mwili. Sasa kilichotusustain, kilichotuhifadhi ili tuweze kuishi, neema yake Mungu ambayo Mungu aliachilia kwa mwanadamu wakati alipokuwa anatoa tamko lake. Ndio maana tunajifunza habari ya mamlaka iliyoko ndani ya tamko, kwamba tamko ambalo Mungu alilitoa wakati ule wa baada ya anguko, sasa wakati anamhoji Adamu, ndio akatoa tamko lake kwa nyoka, akatoa tamko lake kwa ardhi, akatoa tamko lake kwa mwanamke. Tamko halikutoka kwa Adamu kwa maana ya kulaaniwa, ila aliwekwa kwenye maisha ya mwilini, alihamishwa kwenye ule wepesi wa kuishi ambao ndio ulikuwa maisha halisi ambaye Mungu alituwekea tuweze kuishi. Mwanadamu akaondolewa hapo. Ndio lile tamko ambalo Mungu alilitoa ya kwamba wewe kwa jasho lako utakula. Lile tamko ambalo Mungu alikuwa anajua anazungumza na nani. Alikuwa anazungumza na mwili na nafsi, kwa sababu roho ambayo ndio mwanadamu alikuwa nayo inaoweka connection yake na Mungu haikuwepo tena kwa mwanadamu. Na ndio maana wakati Mungu alipokuja kwenye bustani ya Eden ili aweze kama kawaida yake, desturi yake, kukaa na kuongea na watoto wake, alipofika pale hawakuwepo mahali walitakiwa kuwa, na kule mahali walikuwepo walijificha. So alisema tumesikia sauti yako, wakajificha. Kitu gani kiliwafanya wawe mbali na yeye? Kwa sababu kile ambacho kiliwasababisha ama kingewasababisha wawe na karibu na ukaribu na Mungu hakikuwepo kwao. Ndio maana walikuwa hata kama wangetaka wasingeweza kuwa karibu na Mungu, kwa sababu sio wao kutaka, ni kile ambacho Mungu alikiumba kwamba ili mwanadamu huyu aweze kuwa na mimi kinahitajika hiki. Kwa hiyo alipokiweka kile, automatically mwanadamu akawa karibu na Mungu, kwamba unaweza ukakaa na kuongea na Mungu, unaweza ukagusana na Mungu, unaweza akaja na yeye akakufikia. Kwa hiyo tukaona kwenye Biblia ya kwamba kulikuwa na ule uhalisia wa kibinadamu kabisa wa Adamu kuwa karibu na Mungu, kwa sababu kilichokuwa kipo ndani yao kiliruhusu wao kuwa karibu na Mungu. Lakini baada ya anguko ikawa haiwezekani tena, hata kama walitaka. Ndio maana walipochukua majani, manake walijikuta wako uchi. Hakuna mtu aliwavua ile nguo, utukufu walikuwa wamevikwa. Ni automatically utukufu uliondoka, na wakajiona kwamba wako uchi. Wao walijiona. Nani aliwavua? Aliyewavika ndio aliyewavua. Sasa wao wakajiona wako uchi. Sasa ile ilikuwa imepita uwezo wa utendaji wao wa kibinadamu. Sasa maana sasa hivi wao ni nyama, ni kama mbuzi, ni kama ng'ombe. Kwa maana yake ni kwamba anajua kula tu, anajua kutembea tu, yale maarifa na ule ufahamu ambaye Mungu aliuweka ndani ya mtu ukawa haupo tena. Kwa hiyo hiyo ndio ile nafasi tunayosema kwamba Adamu aliipoteza na Hawa. Alipoteza kwa sababu kuna kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa kila mwanadamu, ambacho kitu hicho kinahitaji tamko. Na tamko lililotolewa na Mungu, lilitolewa tamko wakati huo kwa ajili yao ya kuwawezesha wao waishi kwa namna ile wataishi kama wanyama, lakini kwa tamko lake basi kuna Namna ambaye Mungu aliwahifadhi ili wasipotee moja kwa moja, kwa sababu alikuwa ana mpango kamili wa kuwarejesha tena. Kwa nini? Kwa sababu ya malighafi ambayo aliifanya ndani ya mtu, ambayo mwanadamu hata vipi hawezi kutengana na Mungu. Na ndiyo maana ishi utakavyoishi hapa duniani na ujuaji wako wote na ujeuri wako wote na kiburi chako chote na vyovyote utakavyoweza kumchukulia huyu Mungu, lakini hakuna mwanadamu anayeweza kutengana na Mungu, kwa sababu alichoweka ndani ya mtu wakati wa uumbaji ndicho kinamconnect mtu na Mungu milele na milele. Nikisema hivyo nina maana ya kwamba ishi kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukaishi hapa duniani, lakini ndo tunaambiwa kwamba siku ile utaondoka hapa duniani, na hali yoyote ambayo niliondoka naye sijaachana na Mungu bado, bado nitakutana naye. Nitakutana naye kwa sababu hata kama niliishi na dhambi, nilimkataa nikiwa hapa duniani, lakini nitakutana naye tu. Ndio maana hata wakati Adamu na Hawa walipoharibu, utengano ukatokea kati ya mwanadamu na Mungu, lakini bado mwanadamu hakuweza kwenda mbali na Mungu. Bado mwanadamu alikuwa pamoja, walikuwa wanaabudu miungu, pamoja na kwamba walienda wakafanya uchafu wote walioweza kufanya, lakini bado mwanadamu alikuwa yuko kwenye mikono yake Mungu, kwa sababu ni uumbaji wake, na hakuna jinsi mwanadamu anaweza akapotea. Siku ya kuondoka kwangu hapa duniani na siku ya kuondoka kwako hapa duniani na siku ya kuondoka mtu awaye yeyote anayeitwa mwanadamu, siku hiyo ni mwili sasa unatengana na nafsi yako. Nataka uende na mimi vizuri. Nimesema kuna vitu vitatu: nafsi, mwili na roho. Nikasema utengano wa Adamu na Hawa uliwatenganisha na Mungu katika roho, wakabaki na nafsi na mwili. Ndio mwanadamu akaishi kama mnyama. Kwa maana yake mtenda dhambi yoyote na mtu yeyote anayeishi kwenye dhambi machoni kwa Mungu anaonekana kama vile farasi, kama vile punda, kama vile nini, asiye na akili. Maana yake anatenda kama mnyama, lakini sio katika ile akili ambayo Mungu aliiweka, ile hekima ambayo Mungu aliiweka ndani yake iweze kucontrol nafsi ambaye ni akili inakaa ndani ya nafsi. Hata mtu huyu aambiwa ana akili, si mjinga. Kama vile Mithali inavyotuambia kwamba enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, ili muendee njia ya ufahamu. Sasa mtu yeyote ambaye bado anaishi kwenye dhambi mbele za Mungu ni mjinga, ni mjinga. Sasa ujinga unakaa kwenye nafsi, kutokufahamu, kutokufahamu kile ninachotakiwa kufahamu. Kwangu nahesabika mimi ni mjinga, sijaenda darasani kusoma hata darasa la kwanza. Ndio maana wanasema katika Kiswahili cha kuzungumzia huko, si ndio mtaani ama ni wapi huko duniani, wanasema tunaenda shuleni, si darasani kufuta ujinga, kwa sababu tunaenda kupokea elimu, tunaenda kupokea ufahamu juu ya kitu fulani ambacho kitatuwezesha sisi kuishi kwenye maisha ambayo ya kibinadamu. Lakini sisi tunasema tunakuja kwenye nyumba ya Mungu kupokea ufahamu ili tuondolewe ujinga ambayo tuliupokea bustani ya Eden wakati wa Adamu na Hawa. Na ni kitu cha ajabu na cha kuchekesha kama kila Jumapili na kila juma ngapi na ngapi, kulingana na kaliba ya dini zetu, tutakuwepo kwenye nyumba ya Mungu, lakini ujinga ule haufutiki. Ndani ya nyumba ya Mungu sikosekani, kanisani nitahudhuria, lakini ule ujinga haufutiki. Hicho ndicho ambacho tunachotakiwa kukitafakari sasa mpaka siku ya Jumapili. Ili ikifika siku ya Jumapili, kama mimi ni mjinga, mjinga manake ni yule ambaye hafahamu kitu, ama anafahamu lakini kwa maksudi mazima hafanyi. Nini kinanifanya nisifanye? Ni ujinga nilionao, kwa sababu ya kutokuona umuhimu wa hicho ninachotakiwa kufanya, hata ndio niweze kufanya. Kwa hiyo mimi nakuwa mpuuzaji na dharau.
Lakini najua kwamba natakiwa kufanya hivi, lakini sifanyi. Ni ujinga. Sasa huo ujinga ambao uliingia ndani ya Adamu na Hawa ndio huo umekuwa unaendesha wanadamu, na wanadamu wanaishi katika hayo mpaka siku Yesu Kristo alipokuja. Ndipo hapa akasema hivi, pale mahali tumesoma kwenye Yohana sura ile ya 19 mstari wa 28.